Natoa shukrani za pekee kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa wilaya ya Mpanda tulipokea prepaid water meter, yani mita za luku za maji tatu, ambapo mita hizo tatu zimefungwa shule ya msingi Sitalike, lakini zimefungwa kituo cha afya Kanoge, na tumefunga katika kituo cha jamii cha sokoni pale Kanoge.
Kwa mtu anayekuja kutumia, kuna token ambazo kuna kidude kama saa unapewa ambacho kinakuwa na salio moja kwa moja. Ukishafika hapo haina haja ya kuwa na muuzaji, anafika anaweka, maji yanatoka, lakini pia akiweka kinafunga chenyewe, hakuna, yani kwa maana hiyo akiwa na kile kisaa hakuna haja ya muuzaji au mhudumu hapo. Kama atahitaji labda ni maji ya 2000, ni ya 3000, ni ya 500, ni ya 200, ni yeye mwenyewe kwa fedha yake na matumizi yake. Kama atakuwa ameunga labda ni tokeni yake ni ya 2000, ina maana atatumia mpaka 2000 yake itakapoisha na matumizi yatakuwa yamekoma hapo. Kuja tena kuteka mpaka anunue tena.
Huu mfumo hauna usumbufu kwamba unamweka muuza maji pale, yaani mfumo utajiendesha wenyewe. Kwa hiyo huu mfumo utatufanya kuwa na mapato mengi zaidi, ambapo wateja wetu watafanikiwa kupata maji. Maana huu mfumo wa CBOS unasema maji majumbani.
Swala la hii mita mimi naweza kusema ni nzuri kwa sababu moja. Kwanza tutakuwa tuna hii nani, upotevu wa pesa utakuwa umepungua zaidi, kwa sababu lazima mchoteshaji hatakuwepo na ile gharama itakuwa inaisaidia serikali.
Mita hizo tunapata ile kadi, na ile kadi tunaenda kununua maji. Unaingiza hela kwenye kale ka kadi, hapo ndo unaenda kununua maji pale. Yaani ukishaingiza kale ka kadi kako kwenye mita ile, maji yanatoka. Ukitaka kuzima unabonyeza pale pale kwenye ile mita, maji yanakata. Kwa sasa hivi pako vizuri kijijini kwetu, tunaona panaendelea vizuri tu bila shida.
Maana mwanzoni tuona unakuja tunasomewa labda bili ambao wewe mwenyewe hujui wamesomaje wala hujui kusoma, anakuja anasoma yeye tu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini huu kile unachonunua ndicho unachokitumia.
Na upande wa changamoto zipo changamoto, kwa mfano tumepata changamoto katika prepaid ya Sitalike, shule ya msingi Sitalike, ambapo ule mhimili wa sola, yani umeme jua pamoja na betri inayotumika kwa ajili ya kucontrol huduma ya maji pale imeng'olewa. Kwa hiyo ni waache tu wananchi wa wilaya ya Mpanda na hasa maeneo ambayo tumefunga prepaid. Huduma hii ni nzuri sana kwa sababu unalipa kabla ya kutumia. Na kukabiliana na hiyo changamoto, sisi kama RUWASA wilaya ya Mpanda tumejipanga kutoa elimu kwa watumiaji wetu wa hizo prepaid meter ili waweze kujua kwamba hichi kitu sio kwamba kitu ni kigeni, wenzetu wa umeme wamefanya, na hata umeme wanalipia kabla ya matumizi.
Tunaishukuru serikali na RUWASA kwa kuja na mfumo huo.